Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni, na habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba wanamgambo wa Hezbollah wameshambulia kwa makombora wanajeshi wa Israeli karibu na kijiji cha mpakani nchini Lebanoni, ikiwa ni siku moja tu baada ya Israeli kutangaza kuwa imewaua warithi wawili wa kiongozi wake ambao wameuawa. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani ambalo limekuwa likivurumisha makombora dhidi ya Israeli kwa kipindi cha mwaka mmoja sasa, kwa kile ambacho imekisema kwamba ni kuunga mkono washirika wa Hamas ambayo kwa sasa inakabiliana na operesheni za Israeli ardhini, limesema kwamba mashambulizi yake ya leo Jumatano yamewarudisha nyuma wanajeshi wa Israeli. Jeshi la Israeli katika taarifa yake limesema kwamba wanajeshi wake watatu wamejeruhiwa vibaya hapo siku ya jana Jumanne na leo Jumatano wakati wa mapigano kusini mwa Lebanoni. Mapema siku ya Jumatano leo hii ving'ora vya tahadhari vimelia kaskazini mwa Israeli baada ya Israeli kufanya mashambulizi mapya ya mabomu usiku kucha katika vitongoji vya kusini mwa Beiruti ambayo ni ngome ya Hezbollah. Mzozo nchini humo umeendelea kuongezeka katika wiki za hivi karibuni, huku Israeli ikifanya mkururo wa mauaji ya viongozi wa ngazi za juu kabisa wa kundi la Hezbollah na kuanzisha operesheni za ardhini kusini mwa Lebanoni. Mashambulizi ya Israeli dhidi ya Hezbollah yameua zaidi ya watu 2100, vifo vingi vikiwa ni katika wiki mbili zilizopita na kuwalazimisha watu milioni 1.2 kuyakimbia makazi yao. Muhammad ni raia wa Lebanoni ambaye amekimbia mapigano, anasema kwamba hali kusini mwa taifa lake ni ya kutisha sana. Hali katika eneo la kusini mwa Lebanoni ni ya kutisha. Maeneo mengi yameharibiwa vibaya na hayafai tena kwa kuishi. Nimewaleta watoto wangu hapa kukimbia mabomu, alisema Muhammad akiwa njiani kuelekea nchini Syria. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kinachofahamu kwa ukaribu kabisa mzozo huo, kimesema kwamba Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu baadaye usiku leo hii, na mazungumzo hayo yanatarajiwa pia kujumuisha mjadala wa mpango wa mipaka ya kushambulia nchi hiyo. Eneo la mashambulizi ya kati limeendelea kuwa na hofu ikisubiri jibu la Israeli baada ya mashambulio ya Irani wiki iliyopita ambalo Tehran ilifanya la kulipiza kisasi na kuongezeka kwa jeshi la Israeli nchini Lebanoni. Kwingineko, madaktari wa Palestina wamesema takribani watu 18 wameuawa katika shambulizi la Israeli katika kambi ya wakimbizi wa Jabalia lililopo kaskazini mwa Gaza. Jeshi la Israeli limesema kwamba uvamizi huo ambao sasa umeingia siku ya tano unanuia kuwazuia wapiganaji wa Hamas kufanya mashambulizi zaidi katika upande wa Jabalia na kuwazuia wapiganaji wapya. Jeshi la Israeli kwa mara kadhaa limerudia kutoa idhini ya kuhama kwa wakazi katika eneo la Jabalia na maeneo ya karibu, lakini maafisa wa Palestina pamoja na Umoja wa Mataifa wanasema kwamba hakuna maeneo salama ya kukimbilia katika ukanda huo wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Lebanoni pamoja na Gaza, tunaambiwa kwamba viongozi wa Hamas pamoja na Fatah kukutana mjini Cairo kujadili umoja wa Palestina. Viongozi wa kundi la wapiganaji wa Hamas pamoja na chama cha rais wa Palestina Mohamed Abbas Fatah watafanya mazungumzo mapya mjini Cairo siku ya leo kujadili umoja wa Palestina kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa, afisa wa Hamas ameliambia shirika la habari la Reuters. Wanasema kwamba kulingana na hayo, Tanolo, mshauri katika masuala ya vyombo vya habari wa kiongozi wa kisiasa wa Hamas na ujumbe wa Hamas waliwasili Cairo siku ya jana Jumanne wakiongozwa na Khalid Haya, mpatanishi mkuu katika kundi hilo na kiongozi nambari 2 wa Hamas ambaye kwa sasa anaishi Katari. Mkutano huo utaangazia mashambulizi ya Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza pamoja na changamoto ambazo zinaikabili Palestina. Wanasema mkutano huo utakuwa ni wa kwanza baada ya miezi kadhaa tangu makundi hayo mawili kufanya mazungumzo katika mji mkuu wa China mwezi Julai na kukubaliana juu ya hatua za kuunda serikali ya umoja. Mikutano kama hiyo hadi hivi sasa imeshindwa kuzaa matunda.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ametahadharisha juu ya kile ambacho amekiita ni janga la kibinadamu kutokana na sheria ya Israeli ambayo inaweza kuzuia shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina la UNRWA kufanya kazi. Katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema kwamba amejumuisha au amemjulisha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu juu ya rasimu ya sheria katika bunge la Israeli ambayo inaweza kuzuia shirika la UNRWA kuendelea na kazi yake katika ukanda wa Gaza. Kiongozi huyo amesema sheria hiyo inaweza kuwa ni pigo kwa mwitikio wa kimataifa kutoa msaada wa kibinadamu katika ukanda huo wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, bado tupo huko huko Mashariki ya Kati. Tunaambiwa kwamba Air France imefungua uchunguzi baada ya ndege kuruka katika anga ya Iraki au wakati wa mashambulizi ya Irani. Shirika la ndege la Air France limetangaza siku ya leo Jumatano kwamba limefungua uchunguzi wa ndani kuhusu mojawapo ya ndege yake ambayo ilikuwa ikifanya safari ya Paris to Dubai kuruka anga ya Iraki wakati ambapo Irani ilikuwa ikirusha makombora yake dhidi ya Israeli Oktoba 1 mwaka wa 2024. Mnamo Oktoba 1, habari zilibainisha uwezekano wa shambulio la makombora ya balistiki ya Iran dhidi ya Israeli. Kutokana na hali hiyo, Air France iliamua kusitisha safari zake katika anga ya nchi hiyo kwa ndege zake kuanzia saa 11 jioni sawa na saa 1 usiku katika saa za Paris, ambayo imeonyesha taarifa za shirika la ndege la Air France kwa vyombo vya habari. Air France ilibainisha kuwa siku hiyo ndege yake ya AF 662 ambayo inafanya safari kutoka Paris mpaka Dubai ilikuwa ikiruka kusini mwa Iraki wakati mashambulizi ya Irani yalipoanza karibu majira saa 4:45 jioni, na imeelezwa taarifa hiyo katika vyombo vya habari. Inakumbusha kwamba ndege za Air France zilisitisha kutumia anga za Israeli, Lebanon pamoja na Irani. Makombora ya masafa marefu usafiri kwa urefu wa juu zaidi kuliko ndege ambayo inavoruka. Lakini kulingana na kituo cha habari cha LCI wanasema kwamba marubani wa ndege ya AF 662 waliona makombora kutoka katika chumba cha marubani. Akihojiwa na LCI, Lawrence Vaka, mjumbe katika ofisi ya muungano wa kitaifa wa marubani pamoja na mashirika ya ndege, ametangaza kwamba ukweli umethibitishwa na kujulikana kwamba ndege hiyo ilijikuta katika ukanda huo wa Iraki wakati Irani ilipoanza mashambulizi yake ya makombora ya ballistic dhidi ya Israeli. Mwanga lazima utolewe. Tume ya Afya, Usalama pamoja na Mazingira, bila shaka tutawasiliana nao leo, tunataka kujua nini kilifanyika, ameongeza katika taarifa hiyo.